Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae tena pamoja nanyi nyote mahali ambako mnapatikana, wapendwa wetu wasikilizaji. Muda ni huu tena ambako tunayo furaha kuweza kuwakaribia katika tafakari la muda huu. Tunaamini ya kwamba nanyi pia mumepokea neema ya Mungu tena katika siku ya leo, na ni muda tena kuweza kutafakari kuhusu ukubwa wake, ili tu mara tutakapoingia katika pumziko tuweze kutulia na amani, wakati ambako neno lake limejaza akili yetu nguvu. Kwa hivi nikukaribishe tu tumkaribie Mungu ili tuweze kupokea tena mashauri toka kwake jioni ya leo. Karibu na Bwana. Karibu nawe Bwana, tumekukaribia tena muda huu, wakati ambako tumepitia shughuli nyingi katika nyakati ambazo zimepita. Muda huu tunatamani tena uweze kututuliza, uweze kunena pamoja nasi, na neno lako ambalo tunaenda kulitafakari liweze tena kujaza nguvu moyo wetu na akili yetu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibu tena mpendwa wetu mahali pote ambako unaendelea kuwa nasi katika sehemu hii ya tafakari ya neno la Mungu. Furaha yetu tena ni kuweza kuwaona nyote mahali mnapopatikana na kwamba Mungu ameendelea kuwatendea mema tena katika siku ya leo. Tunayo furaha tena kumkaribia Mungu hakika, kwa sababu yeye ni baba yetu, ana mashauri inayofaa kwa kila mmoja wetu na katika hali ya kila mmoja wetu. Tumeanza somo mpya katika siku hizi ambazo tunakuwemo, na somo hili linazungumzia mashauri wakati ambako tumefikia mwisho wa mwaka. Tunatamani tuweze kupokea mashauri toka neno la Mungu wakati ambako tunalifikia mwisho wa mwaka. Na jana tulikuwa tumeona tu ya kwamba wakati ambako tumefikia mwisho wa mwaka, tunahitajika kutafuta kujua ni kitu gani kilicho cha lazima katika maisha yetu. Kwani kuna vitu vingi ambavyo tulivitarajia katika mwaka mzima, kuna ndoto nyingi ambazo tulikuwa nazo tulizozikusudia, kuna shida nyingi tulizozipitia, lakini kuna kitu kia maana na kia lazima kuliko vyote ambacho tunapofikia mwisho wa mwaka ni lazima tuweze kulizingatia sana. Na hapo tulienda kuona tu ya kwamba tunahitajika tena kuweza kutulia, kumsikiliza Mungu na kutafuta kuona ana mashauri gani ya kuweza kuelekeza maisha yetu katika sehemu chache ya maisha yetu ambayo inabaki hapo mbele. Na leo tena tumekuja na shauri la pili ambalo tutaweza kulitazama katika siku ya leo, wakati ambako tunafikia mwisho wa mwaka, tunapoishi nyakati za mwisho wa mwaka, tunahitajika kujifunza kuwa na moyo wa hekima. Wakati ambako tunafikia mwisho wa mwaka, kila mmoja wetu anahitajika kuweza kujifunza kabisa kuwa na moyo wa hekima. Kwa nini moyo wa hekima unahitajika wakati ambako tunatarajia kufika mwisho wa mwaka? Kwa sababu tunafikiria kwamba vyote tulivyovipitia katika mwaka mzima, kama ni matatizo, kama ni furaha, vyote ambavyo tulivipitia vinaweza kutufunza jambo fulani wakati ambako mwaka umemalizika. Hata kama ndoto zetu mwanzoni mwa mwaka zilikuwa hivi, lakini tunapofikia mwisho wa mwaka tunahitajika kuweza kuwa na moyo wa hekima. Kuna zaburi moja aliyoiandika Musa, na zaburi hii ni Zaburi ya 90. Na zaburi hii ya 90 inasema kwamba siku ya miaka yetu ni 70, na huenda kwa sababu ya watu watakaokuwa na nguvu ni 80. Lakini hapo chini inaenda kusema tu ya kwamba tunapofikia hapo kabisa, hata hivi kiburi chao ni kazi na taabu tu, kwa maana umepita upesi, nasi tunakwenda zetu. Na sasa hapo chini katika Zaburi hii ya huyo mtumishi wa Mungu Musa, kwa sababu hapa tulikuwa tumesoma fungu la 10, unaposoma sasa fungu lake ni la 12, anaenda kusema utufundishe tuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ina maana kwamba mwaka unapoenda kumalizika, ni bora tuweze kujifunza sana, tuweze kujipatia moyo wa hekima. Na ndiyo maana mtunga Zaburi huwa anasema kwamba tungeweza kujifunza kuhesabu. Na mtu ambaye anajifunza kuhesabu si mtu ambaye anakuwa katika hali ya kigeugeu. Mtu anayejifunza kuhesabu ni mtu ambaye ina maana kwamba ametulia, amekaa, ametulia. Na wakati ule ambapo ameenda kutulia, anaenda kujifunza kuhesabu miaka yake. Na wakati umejifunza kuhesabu miaka yako, inaenda kukupatia moyo wa hekima. Wakati maandiko matakatifu inaposema kwamba siku za miaka zetu ni 70, ama huenda kwa wale watakao kuwa na nguvu ni 80, usione idadi ama uwingi wa miaka, lakini wewe tu kitu kimoja uone ya kwamba maisha yana mwanzo na yana mwisho wake. Ingekuwa kwamba Mungu ametuumba ili tuweze kuwa watu wa umilele katika ulimwengu huu, angeweza kumfunulia mtumishi wake Musa ili aweze kuonesha kwamba maisha yetu yanakuwa na mwisho wake, maisha yetu ni mafupi kabisa, na ni bora tuweze kutumia maisha haya kwa hekima. Na zaidi sana, wakati ambako unaenda kutazama mwaka umemalizika, ina maana kwamba tunakaribia sana karibu na kaburi. Huo ndio ukweli kabisa. Wakati ambako miaka zinapita, miaka zingine zinakuja, miaka zinapita, zingine zinakuja, ukweli ni kwamba tunasogea kila siku karibu na kaburi, kwa sababu maisha yetu, maisha ya mwanadamu yana mwanzo na pia yana mwisho. Kwa hivi sio muda wakati ambako mwaka unaisha unaanza kufikiria nitaenda kunyia wapi, nitaenda kufanya hiki na hiki. Hivi vitu ambavyo unaweza kuvifikiria, vitu vya kuonesha kwamba wewe ni mpumbavu, ungeweza kuviondoa na kuweza kutafuta hekima kabisa ya kimungu. Unakaa unatulia na kutafuta hekima unapojua kwamba ina maana kwamba kwa sababu mwaka umemalizika, miaka yangu inaendelea kupunguka na nasogea mbele kabisa. Mbele yangu kinachopatikana hapo ni kaburi tu, hakuna kitu kingine, kwa sababu maisha ya mwanadamu yana mwanzo na pia yana mwisho wake. Hata wataalamu ambao wanajifunza tumaini ya maisha ya binadamu wameenda kusema kwamba tumaini la maisha ya Wakongomani inakuwa ya miaka 55. Ni neema kubwa sana kwa Mkongomani kuweza kufikia miaka 70. Ina maana kwamba sisi Wakongomani sote kama tunaweza kuishi miaka sawa kabisa, pasionekane atakayekuwa na miaka nyingi kuliko mwingine, hakuna Mkongomani ambaye angeweza kupitisha miaka 55. Sote tungefikia 50 na kuweza kufariki. Na ndio maana kuna wale ambao wanafariki na miaka 3, wa mwaka 1, wa miaka 12, 30, 70, 20, 80. Lakini maisha yetu kabisa ni mafupi, na zaidi sana tumaini la maisha linatokana pia na hali ambayo watu wanaishi ndani yake. Na hivi sasa wakati ambako mwaka inaenda kumalizika, nafikiri kwamba kuna zaidi ya kile ambacho watu wanakifikiria, kwa sababu katika akili za watu ni pombe, washerati, safari, mavazi, vyakula na kadhalika. Na hivi vitu kabisa vimeenda kuwavutia watu sana, na watu wanaweza kupoteza vyote ili waweze kupata vitu vya muda. Lakini ukijua ya kwamba maisha yako ni ya muda tu, ni ya muda mfupi, yana mwanzo, yana mwisho wake, ungetafuta kabisa hekima ya kweli. Na katika somo zetu zilizokuwa zikihusu hekima, tulienda kuona kwamba hekima ya kweli inaanza pale wakati ambako umeanza kumwogopa Mungu. Kuna watu ambao wana miaka 70, lakini ukiwatazama katika akili yao ni kuweza kuoa mwanamke wa pili, kuongeza wanawake watatu. Unaona watu wanakuwa na miaka 80, lakini katika akili zao ni kujiuliza tu, nitapata pombe wapi? Nitapata sigara wapi? Nitapata mwanamke wapi wa kusharatika naye? Kwa umri wako ule hawezi kukaa na kutulia ili uombe Mungu akupatie moyo wa hekima, kama vile alivyosema huyo mtunga Zaburi hii ambaye ni Musa. Anasema siku zetu ni chache, 70. Watakao kuwa na miaka nyingi kabisa ni 80. Lakini haya yote tu kiburi cha mwanadamu kinapita na ni siku tu za taabu. Lakini kitu ambacho ni ombi katika Zaburi hii ni kwamba Mungu atufundishe kuhesabu siku zetu. Ninaposoma katika Biblia Kuna kitu ambacho ninaenda kukifikiria sana na kinanitisha kidogo tu, lakini katika woga huu inanituma niweze kujifunza kumwogopa Mungu. Na wewe pia nafikiria kwa muda wako utakapochukua maandiko matakatifu, kamata kitabu kya Mwanzo sura yake ni ya 5. Ukisoma kitabu kya Mwanzo sura yake ni ya 5, unashuka hapa, wanaeleza habari za watu waliokuweko na wakapita. Wanazungumzia habari za Adamu, aliweza kuzaa watoto, akaeneza miaka 930, 930. Na hapo pembeni yake, pembeni ya miaka hii yake wanasema alipoeneza miaka hii akafariki. Wanazungumzia habari za Seti aliyekuwa mtoto wake, naye aliweza kueneza miaka 912, 912, na pembeni ya miaka yake hii wanaandika kwamba naye pia akafariki. Kuna kwa mwingine ambaye ni Enosi. Enosi aliweza kueneza miaka 905, 905, na pembeni ya miaka yake hapo katika Biblia wanasema kwamba naye pia akafariki. Wanazungumzia habari za mtu mwingine ambaye ni Kanani, naye pia alieneza miaka 910, 910, na pembeni hapo wanaandika kwamba akafariki. Mtu mwingine anaitwa Mahalaleli, naye alieneza miaka 895, naye pia akafariki. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Yaredi, alieneza miaka 965, naye akafariki. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Enoka, alieneza miaka 365, Mungu akamchukua akaenda mbinguni. Kuna mtu mwingine aitwaye Metushela, alieneza miaka 969, 969, naye pia akafariki. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Lameki, alieneza miaka 777, 777, naye pia akafariki. Kuna mtu mwingine ambaye aitwaye Semu, alieneza miaka 600, yaani 600, naye pia akafariki. Kuna mwingine ambaye aitwaye Abraham, alieneza miaka 175, 175, naye pia akafariki. Kuna mwingine aitwaye Ismaeli, alieneza miaka 137, 137, naye pia akafariki. Kuna mwingine aitwaye Isaka. Isaka alieneza miaka 180, 180, naye pia akafariki. Kuna mwingine aitwaye Yakobo, alieneza miaka 147, 147, naye pia akafariki. Kuna mwingine aitwaye Yusufu, alieneza miaka 110, 110, naye akafariki. Kuna mwingine aitwaye Amram, alieneza miaka 137, 137, naye pia akafariki. Kuna mwingine aitwaye Sarai, mke wa Ibrahimu, aliweza kueneza miaka 127, 127, naye pia akafariki. Kuna mwingine aitwaye Tera, aliyekuwa baba yake na Ibrahim, alieneza miaka 205, 205, naye akafariki. Kuna mwingine aitwaye Musa, alieneza miaka 120, 120, naye pia akaweza kufariki. Kwa hivi unapoendelea kufikiria maisha ya hawa watu wote, hata wale walioeneza miaka nefsa, lakini mwisho wake miaka nefsa hii iliweza kumalizika na wale watu wakafariki. Sasa fikiria wewe ambaye tumaini la maisha yako unalala hata haujui kama kesho utakucha. Unaishi katika kutokujua kitakachotokea kesho, lakini unajifanya kuwa bumbafu. Haupendi hata kukaa ili uweze kuwa na moyo wa hekima. Na mwaka unapomalizika unakutanisha watu wanapanga mipango ya ujinga kabisa. Katika mipango ya watu Mungu hana nafasi kabisa katika mipango yote ambayo watu wengi wanayapanga wakati ambako mwaka unaenda kumalizika. Kuna wale walioishi miaka karibia 1000, lakini Biblia inasema kwamba walizaa watoto, walilima mashamba, walivuna chakula, walikula, wakavaa na mwishowe wakatoweka, na leo hawako tena. Kwa hivi jua ya kwamba wakati ambako miaka inapoendelea kuongezeka siku baada ya siku nyingine, tunakaribia mwisho wa maisha yetu. Kama Kristo asiporejea, basi tujue ya kwamba sisi tutaweza kufikia mwisho na kumbukumbu zetu zitaweza kusahaulika. Na ndiyo maana Sulemani aliweza kuandika kwamba yote ni bure, yote ni ubatili kabisa, yote ni ubatili, katika Mhubiri 12 katika fungu lake la 8. Sulemani alikuwa tajiri, alikuwa na mamlaka, alikuwa mfalme, alikuwa na sifa, Alikuwa na watu waliokuwa wakimwimbia, alikuwa na watu waliokuwa wakimbeba hata juujuu, alikuwa na manyumba, alikuwa na magari, alikuwa na wanawake mile ambao alikuwa nao, lakini kwa mwisho wa maisha yake akasema yote ni ubatili kabisa, yote ni ubatili. Tangu umeanza kunywa pombe, tangu umeanza kufanya anasa za ulimwengu, bado haujachoka. Mambo ya ulimwengu ni ubatili. Na ndio maana huyo huyo Sulemani alipofika kwa mwisho wa maisha yake, katika Mhubiri 12 katika fungo lake la 13 anaenda kuandika kwamba hiyo ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusemeka. Ogopeni Mungu na kushika amri zake, maana hii ndiyo impasayo kila mtu. Katika fungu la 13 nasema, kwa maana Mungu ataleta kila kazi hukumuni, pamoja na kila neno la siri, kama likiwa njema au kama likiwa mbaya, lote litapita hukumuni. Shauri la siku ya leo ni kwamba tunapokaribia mwisho wa mwaka, tujifunze kuwa na hekima, tujifunze kuishi na hekima, tujifunze kuhesabu miaka yetu, na tujue ya kwamba watu waliishi waliokuwa maarufu kuliko sisi, waliokuwa na mali kuliko sisi, waliokuwa na magari kuliko sisi, waliokuwa na vyeo kuliko sisi, waliokuwa na watoto kuliko sisi, waliokuwa na vyote kuliko sisi, lakini leo hawako tena, wametoweka. Na wewe ni wa muda tu. Kwa hivi jipatie hekima. Mungu akubariki muda huu. Tunatamani kuingia tena katika kipindi cha maombi. Naomba tu jiunge nasi ili tena tuweze kumwomba Mungu atufundishe kuhesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Karibu katika kipindi cha maombi.
Saheri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu, taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu.
Tunakukaribia Bwana katika saa nzuri hii, saa heri ya sala. Tumejifunza kwako ya kwamba ni bora kila mmoja wetu aweze kujifunza kuhesabu siku za maisha. Yana maana kwamba maisha yetu yana mwanzo, lakini pia yana mwisho. Ombi letu muda huu ni kwamba Bwana tusaidie tujifunze kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Siku zinapoendelea, kila siku zikisonga mbele, tunaenda kutoweka, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema kwamba maisha ya mwanadamu ni kama mvuke tu, ni kama maua, leo yanachanua, kesho yanatoweka. Kwa hivyo Bwana tupatie hekima hii kuliko kuweza kuishi katika hali ya upumbavu tunapojitenga nawe kila siku katika maisha yetu, lakini mara siku zinapoendelea kusonga mbele, miaka zinapoendelea kumalizika, tuendelee kusogea karibu nawe tunapojipatia hekima. Tuwezeshe, kwa sababu sisi ni wadhaifu na tunaishi katika ulimwengu ambao vita ni vikali dhidi ya mwovu shetani. Tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi na uweze kutawala akili yetu mara tunapotulia katika wakati huu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Amina.